Meza kuu, komredi wangu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kwa Dar es Salaam, mtume baba yangu wa kiroho nimemuona. Naamini leo kuna mengi yanaenda kutendeka huko ndani baada ya zoezi hili. Ndio itakuwa faraja hata leo mwaka mmeuona kwa misukosuko, hamna mahusiano ambayo yanaeleweka, baba atatenda. Mtume wetu yuko hapa. Baba, tunaamini kuna kitu ambacho kitatokea hapa. Maana mwisho wa siku hatuelewi kwa unaenda au unarudi nyuma. Mimi kipekee kabisa nipende kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi na afya ya kuweza kukutana mahali hapa, na kipekee kabisa nikupongeze sana kaka yangu Steve. Nikupongeze kwa sababu haya yote ambayo anafanya, kwa sababu tumekuwa miongoni mwa chama ambacho kinasema na kinafanya. Na leo nikwambie Mwenyezi, kabla sijasahau, ukisema kwamba unasema na wasanii ambao wanajipendekeza, hatujipendekezi. Tunapendwa kwa walivyosema. Na la ya shobo kushobokeana. Kama mngekuwa mtushobokei, basi tusingekuwa tunawashobokea. Lakini hata ukiachana na hilo, kwa sababu tunaye mama ambaye sio maneno mengi kana wa vyumba, ni mama ambaye anatekeleza. Sasa kabla hajaja kusema kwamba tunajipendekeza, na sisi tumekuwa mabalozi wakubwa wa kufikisha mbali yale ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hasan anafanya tena kwa vitendo. Kwa hiyo mimi niseme hapa tuokope wote CCM hapa. Naogopa. Kama wewe unafuata nini? Tusiwe unafiki unafiki. Unajua usiwe mtu mnamna. Usiwe uvuguvugu, kama moto moto, kama baridi baridi. Vibasha unaenda. Unafuata nini? Alafu kusema wewe, mheshimiwa Chuma tulia kidogo. Sisi ndio alipo mama na vijana tupo. Kipekee kabisa ili swala nitalipa deni 2025. Mimi Steve niseme umeona mbali kakaangu. Na tumeongea ofisini. Leo hii sisi kwetu kule Uzalamuni, binti anatoka asubuhi anaenda kutafuta kuni. Ndipo mimba zile za utotoni huwa zinapatikana. Leo ndipo utakutana na watu ambao wanamzidi nguvu, mabinti wanabakwa, mabinti wanapata mimba za utotoni. Lakini leo hii tuna sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na hasa serikali ya awamu ya sita chini yake Daktari Samia Suluhu Hasan kwa makubwa ambayo anafanya. Leo Mheshimiwa Rais alipoingia kwenye madaraka kawapa nafasi kubwa kina mama kwa kila sekta. Naomba mjipigie makofi kina mama. Leo mnaonekana nguvu yenu kina mama kwamba mnawezekana, sio lazima kuwezeshwa, kwa sababu ile 50-50 na tumeona. Sisi tunaona hata wanawake waendesha magari mazuri, wanaume tubaki na ST mafuta 10,000 unaenda. Kwa sababu yote hii Mheshimiwa Rais amewapa mwanya, amewasogeza mbele kwa kuweza kuyafanya mazuri. Kwa hiyo niseme kipekee, Steve, hongera sana. Tunaamini baada ya ile mikoa watu wengi wamejifagilia hapa. Komredi wangu kaifagilia sana Kagera, na mimi nakwambia Uzalamuni tunakwenda. Fanya yote Uzalamuni tunakwenda. Kuna neno moja nataka nikwambie la mwisho, kwa sababu leo baba yangu mtume yuko hapa, nimejichua kidogo kuzungumza. Najua mtume anaweza kutoka hapo maneno yetu singine ya shombo mpaka ukakupita pembeni usema hapana, mpite mpite neno la shombo. Sasa nikwambie kitu kimoja Steve, watajaribu kuchafua jina lako, lakini hawatachafua neema yako ambayo Mungu amekupa. Hawatachafua neema yako ambayo Mungu amekupa. Kibali ulichopo Steve, kubali kataa, wewe ni daraja na uwezi. Wewe unaunganisha kama alivyosema kakangu Ewai hapa, unaunganisha wasanii wa tasnia ya filamu, Bongo Movie, Bongo Flava, Singeli. Nimemuona show hapa kaja na rasta zake kata bila jiko la China, yuko hapa. Sasa hii yote kwa sababu unaunganisha hao watu. Wewe ni daraja Steve. Kuna wakati kila vita ya kupigana, vita mingine Steve unaweza ukawa kimya na ukawa mshindi. Kubali wewe ni jungu kuu, alikosi ukoko. Wakubali ndio, usipokubali ndio. Na wakati mwingine ukimya unaashiria kwamba wewe ni mwelevu sana, sio kama uko mwepesi wa kujibu. Mimi nikupe moyo na nikwambie tuko pamoja na wewe na tupo tayari kuiunga serikali yetu ya awamu ya sita kwenye chochote kile. Na nikwambie mwenezi, na ndio tumeanza hapa comrade. Tumeanza, mimi mwenezi wa Masingomaza. Cheo chetu kinafanana, wewe wa chama, mimi wa Singomaza. Kwa hiyo tunakwenda sasa. Na niwaombe ndugu zangu wasanii, twendeni tukayaseme mazuri ya Daktari Samia Suluhu Hasan. Leo tusiseme tu, tuangalie kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, tuangalie kwenye kila kitu jinsi gani Daktari Samia amefanya. Kikubwa zaidi niwaambie, tunampenda mama kwa sababu nchi yetu iko salama. Tuna amani. Tunatoka hapa tunaenda sehemu nyingine, Kwa amani. Tuangalie majirani zetu jamani, tusisubutu, tusisubutu. Wazalamu wanasema ding'oka ingo na dibwela ingo, wafile wanu wasigale wanu. Niwaambieni kitu, leo tuna amani. Unajua una kitu mfukoni, lakini unatoka hapo unaenda zako Sinza pale Beach Kidibu, utakutana na wadau, utakula, utakunywa, utarudi nyumbani, kwa sababu nchi yetu ina nini? Ina amani. Yote tunajivunia ni nini? Amani. Tuangalieni ndugu zetu huku tu kule pa, na yote kwa sababu Daktari Samia yuko imara kwenye kudumisha nini? Amani. Baada ya kusema hayo, nasema Nyerere mitano tena.
Alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Itifaki imezingatiwa. Najua na viongozi wangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyonitambulisha Simple, mimi naitwa Meneja Kandoro, ni kiongozi wa muziki wa Singeli. Nashukuru ndugu zangu wapo hapa kina Sholo Manifongo wa Moto. Nimepewa nafasi ya kushukuru na kusema neno kidogo kwa kakaangu Steve. Steve kwa kifupi, mimi nimemjua muda mrefu. Kama alivyokuwa anasema, kumbuka huyu ni daraja. Mimi simuoni kama ni kiongozi wa Bongo Movie, namuona kiongozi wa sanaa, na amekuwa kiongozi wangu pia, kwa hiyo namshukuru. Na timu nzima ya Mama Ongea na Mwanao wamekuwa wanatuonyesha namna ambavyo sisi kama Watanzania tunahitaji kuwa binadamu kwa kuwafikiria wenzetu na kumsupport mama yetu mpendwa kabisa, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa niaba ya ndugu zangu wa Singeli, kama tunavyosema sisi wenyewe tunaenda duniani, Singeli to the world, tunashukuru na tunaamini katika safari yetu hii kaka yetu Steve amekuwa anatushika mikono. Kwa mimi nampongeza, Mungu ambariki, ampe maisha marefu. Kaka Steve, usichoke. Unajua sisi Waswahili, unajua kwa mambo ni mengi, lakini usichoke. Mwenyezi Mungu azidi kukulinda, akupe afya, maono, ila tunakupenda sana brother. Mungu akubariki sana. Asante.
Kwa msigombane. Mitungi sisi kama taasisi ya Mama Ongea na Mwanao tunayo mingi ya kutosha. Sasa leo tutafanya kuwapa watu baadhi kama, lakini natamani kwenye kampeni ya kumshusha mama kuni kichwani, natamani sana wawepo wakina AY tuungane nao, kina Bi Khadija Kopa tuungane nao, tuwe mchanganyiko, wakina Bella Kombo tuwe mchanganyiko, kwa sababu hichi ni kitu cha jamii, sio siasa. Dr. Samia hapa hafanyi siasa, hapa anamjali mwanamke site. Kwa hiyo tutakapopata nafasi ya kwenda kupeleka mitungi mikoani, naomba twendeni kwa pamoja kwa makundi tofauti. Na mimi nawaahidi sitakalili mtu wa kufanya naye kazi, ila nitakalili mfanyaji kazi mahiri ambaye anaweza kwenda na kasi yangu. Hatuwezi kwenda na mtu tu kwa sababu eti maarufu, lakini hafanyi kazi, haendi. Yeye muda wa kulipwa anagonga, muda wa site haendi. Hatuwezi kwenda hivyo. Kwa hiyo niwatahadharishe tu kwamba hii ni kampeni ambayo sisi Mama Ongea na Mwanao ndio tumeanza nayo, na tunamsupport Dr. Samia moja kwa moja kuhakikisha tunamtoa mama kuni kichwani. Baada ya kusema hayo, nikuombe posto. Ni posto? Aposto. Nikuombe baba mchungaji. Kwa nini je? Kwa nini take mambo makubwa na uwezo huo sina? Kiingereza kina wenyewe. Nikuombe baba mchungaji, mtume. Dr. Samia ana nyimbo yake anasema aliyepewa aliyepewa kapewa. Niliona juzi Bi Khadija alikuwa anaimba pale, aliyepewa akapewa bahasha ile kubwa na mama, lakini sikumuona tena. Ewa.